Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka miwili ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Moja kwa moja kutokea Mahakama Kuu ya Tanzania, division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi maarufu kama Mahakama ya Mafisadi, ambapo leo hii kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema juu ya tuhuma za ugaidi na makosa ya rushwa Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na wenzake watatu imeweza kuendelea katika mahakama hii, ambapo kwa mara ya kwanza ushahidi umeanza kutolewa kutoka upande wa mashtaka. Shahidi nambari 1 ni kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni Ramadhan Kingai, ambapo ametoa ushahidi wake mbele ya Jaji Mustafa Siani ambaye anasikiliza kesi hiyo nambari 16 ya mwaka 2021. Awali, kabla ya kamanda Kingai kutoa ushahidi wake, washtakiwa waliweza kusomewa upya mashtaka yao, ambapo waliweza kuyakana makosa na kukubali wasifu wao, ambapo Ramadhan Kingai akaendelea kutoa ushahidi wake. Hata hivyo, wakati wa kutoa ushahidi huo zikaibuka hoja kutoka upande wa utetezi ukiwakilishwa na wakili Peter Kibatala, ambao waliwasilisha mapingamizi ya kupinga maelezo ambayo Kingai alitaka kuyawasilisha mahakamani hapo kama sehemu ya ushahidi, maelezo yenyewe yakiwa ni taarifa za onyo kwa washtakiwa, hususan mshtakiwa namba 2 ambaye ni Adam Kusekwa. Kutokana na hoja hizo ikaibuka shauri dogo ndani ya shauri la msingi, ambapo mahakama ikakubali kusikiliza na kesi hiyo ikaahirishwa kwa muda kisha kurudi tena mahakamani kwa ajili ya kuendelea. Katika kesi hiyo ndogo ndani ya kesi ya msingi zikaweza kuibuka hoja ambapo kwa upande wa mashtaka umesema kwamba utakuwa na mashahidi takribani 7, huku shahidi namba 1 akiwa ni Kingai ambaye aliweza kuendelea kutoa ushahidi wake ndani ya kesi ndogo. Hata hivyo, kesi hiyo imeahirishwa hadi kesho ambapo Kingai ataendelea kutoa ushahidi wake. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Ino TZA. Nje ya viunga vya Mahakama Kuu, Mbowe wakati akitoka pamoja na wenzake wafuasi wa Chadema ambao walifika katika mahakama hii kufuatilia mwenendo wa kesi hiyo waliweza kupiga kelele ama vigelegele juu ya kumtakia heri ya kuzaliwa kwake. Video hii hapa kimnasa Mbowe na wafuasi wa Chadema wakiwa na furahia siku yake ya kuzaliwa.
Haya, asante, asante, asante.